Ilaha illa Allah. Ama dalili ya tano tunasema shuuru bil irhaq wa thaqli fi jismi duna sababi tibii, kwamba tunasema ni mtu kujisikia irhaqu katika mwili wake, ni kujisikia uzito katika mwili wake, kujisikia shida katika mwili wake, na hata kama akienda katika vipimo vya kidaktari, tunasema duna sababi tibii, haziwezi kuonekana sababu za kitiba au za kitabibu kwamba huyu anasumbuliwa na nini. Pima vipimo vyote kabisa, mtu haonekani maradhi yake, lakini mwenyewe anadai mimi naumwa. Ukijigundua hivyo, wewe una matatizo ya mashaitani. Fanya haraka sana uweze kupata huruma yake subhanahu wa subhana. Ama dalili ya sita ya mtu kujitambua ya kwamba unasumbuliwa na mashaitani, umepatwa na mashaitani, tunasema kuthratul wasawis washurudu fi ayi shay'in, ni mtu kujikuta kwamba una wasiwasi, wasiwasi mwingi sana umekutawala, yani we humwamini hata anayekuja, humwamini unayemsikia, humwamini unayemuona, huamini hata ulipo, yani huamini na kile unachokifanya, eh? Inakuwa washurudu fi ay, nakuwa una hisia hisia vitu vya visivyokuwa na maana, visivyokuwa vya msingi. Na hata kama mtu akikuuliza kwa shida yako ni nini, mbona unakuwa na wasiwasi, yani kiakili haraka haraka huwezi ukamwelezea mimi ninasumbuliwa na nini. Akikuuliza mbona uko na hisi hisi tofauti tofauti, yani hupati lile jibu la haraka lenye kueleweka mbele ya mtu ukaweza kumbainishia kwamba mimi kinachonifanya hivi ni hiki, ni ngumu sana. Kwa unakuwa katika hali za namna hiyo. Jitambue umepatwa na sheitani, na hili ni tatizo, na Mwenyezi Mungu ametuambia huyu ni adui yetu, na sisi tumfanye kuwa ni adui yetu. Ama sababu ya saba tunasema shuuru bisudai biduni sababi tibii maalumu, kwamba ni kuhisi kichwa kinauma sana. Mtu anaugua kichwa, kichwa kinapiga mpaka anasema basi. Mwingine anachukua maji baridi, anatia tambara, anafunga kwenye kichwa, pengine kitatulia. Wapi? Mwingine anahangaika huku na kule, huku na kule, apate kichwa kiweze kutulia, hakuna. Na hali kama hizo zinakuwa biduni sababi tibia almaalum, hakuna sababu za kitiba za kidaktari. Pengine unaweza ukaenda kwa daktari ukamwelezea, mimi maradhi yangu yako hivi yako hivi, na kadri unavyomuelezea akiangalia zile sababu za kidaktari hazionyeshi kwamba wewe una kichwa cha kawaida. Hii ni tatizo kubwa. Jitahidi, ukiona hivyo jua umepatwa na mashaitani. Ama sababu ya nane tunasema suratul infiali wa ghadbi biduni sababi almabrur mubarrar, kwamba tunasema ni mtu kupatwa na utendaji wa haraka wa mambo, aini.